Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na tukio la jana. Kuna baadhi ya matukio ambayo kiukweli katika usiku wa tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, kuna baadhi ya matukio ambayo kiukweli yalimeke headline kupitiliza, na moja kati ya matukio hayo ni mwanzoni kabisa mwa tunzo hizo. Wakati tunzo hizo zinagawiwa bwana, ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilianza kuhappen bwana ni kwamba tulimuona Bibi ZUCHU alikuwa ndo moja kati ya maperformer wa awali katika tunzo za usiku wa kuamkia leo. Na ZUCHU bwana, wakati ana perform tulimuona tokea alivyoingia na nini, interest yake ilikuwa ni poa sana. Of course alikuwa mwenyewe, Diamond hakuwepo, lakini at the end of the day ni kwamba ZUCHU alivyopata nafasi ya kupanda stejini kwa ajili ya kuperform alitoa show kali sana, na kitu ambacho watu wengi sana walipenda ni kwamba ZUCHU alikuwa akiimba live. Umeona, hakuwa anaimba na back vocal, back, ile back CD, yani kitu kina playback zile kwamba labda kuna sauti nyuma yeye anachezesha mdomo na kuperform. Hapana, ZUCHU ilikuwa pale nyuma kuna bendi inapiga vyombo, yeye anaimba live. So watu wengi sana walipenda show hiyo, ilikuwa ina quality ya kiasi hicho. Lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi katika show ya ZUCHU bwana ni kitendo cha ZUCHU kwenda kumnyali na kumchamba MWIJAKU. Unajua kwamba katika watu ambao wamekuwa wakimsema sana ZUCHU mitandaoni mmojawapo ni MWIJAKU, na ZUCHU mwenyewe anaona hivyo vitu. Sasa ZUCHU siku hizi amekuwa ni mtu ambaye anakupa pale pale fatality, yani face to face, asemei pembeni. Amekuwa akiwajibu watu kwenye comment. Amekuwa akizungumza kuhusiana na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimkera kwa muda mrefu katika Insta story yake na vitu vingine kibao. Sasa hii pia ilikuwa ni opportunity. ZUCHU wakati ana perform bwana, alimuona MWIJAKU alikuwa ameketi pale mbele kabisa, akamfuata kwenda kumuimbia pale pale kwamba kuna wimbo wake fulani hivi inspirational, akasema kwamba japokuwa mabaya sikosi, najua mazuri yangu mtayasema hata nikifa. Akiona hiyo sasa akaenda kumwimbia MWIJAKU pale wakati ana perform, alikopo yuko karibu na MWIJAKU, akamsogelea kumwimbia kwamba najua mazuri yangu, najua mabaya sikosi, ila mazuri yangu MWIJAKU utayasema hata nikifa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba ZUCHU bwana ameenda kumtupia kijembe usoni kabisa MWIJAKU. Kwa hiyo hii ni kutokana na maneno ya vijimaneno vya MWIJAKU mitandaoni. ZUCHU ameenda kumpasha habari pale pale mbele ya viongozi, mbele ya wasanii, mbele ya kadamnasi, waandishi wa habari. Tunaweza kusema kwamba Tanzania nzima kwa ujumla, au tunaweza kusema kwamba kwa kifupi ni kwamba hii show ilikuwa inaruka international, kwa hiyo almost worldwide wameona vijembe au madongo ambayo MWIJAKU ameenda kuimbiwa pale pale on the face. So hebu sikiliza hapa mambo yalivyokuwa.
Binafsi hajaumbiwa nyungu nyungu wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu. Kweli mabaya sikosi, MWIJAKU mazuri yangu utayasema nikifa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ZUCHU amekifanya. Kwa hiyo kwenye hiyo verse ni kwamba ZUCHU alienda moja kwa moja kwa MWIJAKU kwenda kumpasha usoni kwake. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline na kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kwa mtu amesema kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana ZUCHU ameamua kwenda kumchana MWIJAKU kwamba anajua mazuri yake atayasema siku akifariki. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja kuripoti kwa urefu zaidi wakiwa wameandika kwamba ZUCHU ameibariki stage ya TMA 2024. Moja kati ya nyimbo ambazo alitumbuiza ni wimbo wake unaitwa Naringa. Akiwa katikati ya show yake, ZUCHU alipita mbele ya MWIJAKU. Wakati amefika katika kipande cha najua mazuri yangu mtayasema nikifa, ZUCHU moja kwa moja aliunganisha kipande hicho kwa kumtaja DC wa Instagram akiimba kwamba MWIJAKU mazuri yangu utayasema nikifa, na kumwacha MWIJAKU kwenye uso wa tabasamu. Unafikiri kwamba ZUCHU ameimba kujifurahisha au alikuwa anatuma ujumbe wa kweli kwa MWIJAKU? Mambo hayo. Kwa hiyo wadau wameanza kuhisi kwamba huenda labda ZUCHU alikuwa anatuma hivi vijembe moja kwa moja kwa MWIJAKU. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hapa bwana ni kwamba hapa bwana moja kwa moja hapa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli hebu aende zake huyu mtoto ana adabu. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo, huyu anaitwa Baba Voss 11989. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mbona mimi nimeangalia live sijaona jamani hicho kipande kwenye TV au TV yangu mbovu. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana one of the finest song ever.
Kuna mtu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba huu ni moja kati ya wimbo bora kabisa kutoka kwa Bibi Zuhura. Lakini kuna mtu hapa amesema kwamba bwana eti mtayasema sana ila Mwijaku. Kuna mtu amesema okay, yeah, of course. Kitu ambacho tumenoti ni kwamba wakati ZUCHU ameimba hivyo mbele ya Mwijaku, Mwijaku akamjibu pale pale nitasema sana. Umeona kwamba pamoja na ZUCHU kumpiga kijembe, lakini Mwijaku amekomaa kwamba ataendelea kusema sana kama ilivyokuwa kawaida yake. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo ni kupe sio chawa. Kwa hiyo kazi wanayo. Umeona bwana, kuna watu wengine hapa wamekuja wameweka maoni yao hapa. Comment ni nyingi sana kiukweli kuhusiana na hii issue. Kuna mtu anasema kwamba nani ameona mikono ya Mwijaku alikuwa ameiweka kama bidada. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ndio maana anatupiwaga makopo huyu dada, maana anapenda sana kuchamba watu. Sasa yeye kwa nini amefanya hivi? Amemchezeshia mpaka vidole baba wa watu. Mwijaku leo anaonewa huruma huku mtandaoni. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana dae bwana, yani kwa kweli huyu dada ni Mswahili sana na anapenda mipasho vijembe mwanzo mwisho. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba ZUCHU ni Mswahili mno, anapenda mambo ya mipasho na vijembe. Haya, kwa mtu kwamba bwana Mwijaku anaenda na upepo tu yeye, wala hajali, kazi ipo, hata kama ukimchamba kesho anakuwashia moto. Kwa mtu kwamba bwana ZUCHU will have went with other color than blonde. Kuna mtu anasema kwamba bwana ZUCHU angevaa rangi nyingine sio hiyo aliyoivaa, alikuwa amevaa rangi fulani hivi njano na alikuwa na wigi la blonde au vipi bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Allah akujalie afya na umri tele. Alhamdulillah, Allahumma amena. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana bora amelichana live hili jamaa, maana tumelichoka. Kwa mtu amekuja kuzungumza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli Mwijaku amezidi, wacha tu yamkute. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema Mwijaku hapa anacheka lakini anajisikia aibu. Kwa mtu kwamba huyo Mwijaku sasa hata kujali ajali ndo kwanza alikuwa anacheka. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Of course Mwijaku kiukweli hii ameichukua kama ilivyo. Yani sio kwamba mtu ambaye labda alijisikia vibaya nini akapepesa macho. Hapana, Mwijaku alikuwa anacheza, anamwangalia, anacheka na alivyomaliza kutupiwa kijembe na ZUCHU kwenye huo wimbo wanaringa kwamba najua mazuri yangu, najua mazuri yangu, najua mabaya sikosi, ila mazuri yangu Mwijaku utayasema hata nikifa. Mwijaku akacheka sana, akanyoosha vidole juu, alafu kisha akamwambia nitasema sana. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana kazi ni kazi, kazi, ngori ngori tu mwanzo mwisho. Mwijaku anadai kwamba ataendelea kuyasema mabaya kama kawaida. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimepewa highlight katika show ambayo ime happen siku ya usiku wa kuamkia leo. Bwana, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba ZUCHU wakati ana perform bwana, katika vitu ambavyo watu wengi sana wamependa ni ZUCHU alikuwa anacheza katika hizo tunzo za TMA, alikuwa anacheza na Dr. Mapana. Bwana amemfuata na pia vile pia baada ya kutoka kwa Mapana ndo akaenda kwa Mwijaku. So Dr. Mapana bwana alikuwa anacheza na ZUCHU, na huyu bwana ni mtu wa burudani kweli kweli, yani kitengo hiki kweli anakiweza, yani alikuwa ana dance kweli kweli, ni moja kati ya watu ambao wacheshi sana. So huyu Dr. Mapana bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline. Pia alikuwa anacheza na Bibi ZUCHU, ni mtu mcheshi sana kiukweli, ukimtazama ana participate katika kila kitu. Msanii akija na tunzo, Dr. Mapana yupo kwenye tunzo za, yani msanii akija na tunzo kutoka nje, Dr. Mapana yupo. Kukiwa kuna jambo lolote ile ambalo linahusiana na sekta yake, Dr. Mapana lazima atoe ushirikiano, na hata wasanii wakiwa na perform, unaona kama hivi Dr. Mapana anaenda kucheza nao, ni kitu kizuri, kinaonyesha kwamba ni kazi ambayo kweli anaiweza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.